Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Niffer ambaye ni mmiliki wa duka la Niffer Outfit Store, mfanyabiashara huyu amekuwa pia moja kati ya watu ambao wamehudhuria sherehe ya iftari nyumbani kwa Wema Sepetu, na wameonekana kuwa very close na kushare vitu vingi sana. Of course pia nimeona huko Snapchat Wema Sepetu kampost na kidai ni mdogo wake, jambo ambalo pia kwenye mitandao ya kijamii limezua story na gumzo za hapa na pale, watu wakihoji huu karibu umeanza lini na nini na nini, japo nafahamu kwa uwazi kabisa kwa muda mrefu kidogo Niffer alionekana kuwa karibu sana na Whozu, hata amekuwa akishiriki kusapoti kazi nyingi sana za Whozu, lakini pia tofauti na hivyo Niffer pia aliwahi kutajwa kutoka kimapenzi na Fred Vunjabei. Kuna muda ambao Niffer alitua Dubai akala bata la 5 star hoteli akashiriki mambo fulani hivi ya kistarehe sana. Story ambazo zilivuma sana kwenye mitandao ya kijamii, ilisemekana sponsor behind hilo bata alikuwa ni Fred Vunjabei ambaye alimake sure Niffer anapata raha huko. Japokuwa Niffer aliwahi kufanya exclusive interview na akamkana Fred Vunjabei. Wakati huo huo Fred akatupa dongo zito sana kwa Niffer, na mwisho wa siku ikabidi Niffer amuombe msamaha Whozu, sorry, Fred Vunjabei. Lakini tukiachana na hayo yalopita, si ndwele tunaganga yajayo. Saizi ukaribu wao umekuwa wa kutosha tu, jambo ambalo linawafanya watu waongee mambo mbalimbali. Kikubwa bana, wamesapotiana. Haya mengine yanabaki kuwa stori za kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijui itakuwaje, lakini tu nakuambia mpenzi mtazamaji, kuna mengi sana ya kujifunza hapa, kwa sababu wengi ambao waliwahi kutajwa kwenye cycle ya kutoka na Fred ni watu ambao Wema kawaalika kwenye shughuli yake. Kuna Tayc Chocolate ambaye pia ilidaiwa akapewa mtaji, kuna Niffer huyu ambaye pia amedaiwa mara nyingi sana kwamba amekuwa anakuwa boosted kimtaji na Fred na issue kama hizo. Anyway, sina la ziada, ni hayo machache ambayo yalinisogeza hapa kuyashare na wewe. Tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali. Pia unatakiwa kushare na wengine waje hapa kwa pamoja, niendelee kuwafahamisha vitu vingi sana ambavyo vinajili huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa nikwambie sina la ziada, nikutakie siku njema tu na kwaheri.